Baadhi ya maeneo ambayo katiba imeelekeza kuwa yafafanuliwe katika sheria itakayotungwa na Bunge bado hayajatungiwa sheria. Maeneo hayo ni pamoja na masharti kuhusu wajumbe wengine wa tume tofauti na mwenyekiti na makamu mwenyekiti, ibara ya 74(1)(c), nafasi mbalimbali ambazo mtu akishika zinazomwondolea sifa ya kuteuliwa kama mjumbe wa tume, ibara ya 74(3)(a), na utaratibu wa uteuzi na majukumu ya mkurugenzi wa uchaguzi, ibara ya 74(7). Hivyo sheria inayopendekezwa kutungwa itajumuisha masharti yanayotambua Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliyoanzishwa kwa mujibu wa katiba na kuainisha masuala mengine muhimu kuhusiana na tume. Mheshimiwa Spika, lengo la mswada ni kuwasilisha mapendekezo ya kutunga sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2023. Aidha, serikali inapendekeza jina la sheria lifanyiwe marekebisho kwa kuongeza maneno huru baada ya maneno tume kama inavyoainishwa katika aya A ya jedwali la marekebisho. Mheshimiwa Spika, mswada huu umegawanyika katika sehemu tano. Sehemu ya kwanza ya mswada inahusu masharti ya utangulizi ambayo yanajumuisha jina la sheria inayopendekezwa kutungwa, mawanda ya matumizi, utaratibu wa kuanza kutumika pamoja na tafsiri ya misamiati mbalimbali kwa kadiri ilivyotumika ndani ya sheria inayopendekezwa. Aidha, serikali inapendekeza jina la sheria lifanyiwe marekebisho kwa kufuta maneno ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na badala yake kuweka neno Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kama inavyobainishwa katika aya B ya jedwali la marekebisho. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada inahusu uanzishwaji wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na masharti mengine katika sehemu hii ni pamoja na muundo wa tume, majukumu na sifa za wajumbe wa tume, muda wa utumishi wa tume wa wajumbe, utaratibu wa vikao vya tume, posho na stahili za wajumbe wa tume na uhusiano kati ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Vilevile sehemu hii inajumuisha pia masharti kuhusu uteuzi wa mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wengine wa tume. Kwa mujibu wa sehemu hii, mwenyekiti na makamu mwenyekiti watateuliwa na rais kwa kuzingatia masharti yaliyopo katika ibara ya 74 ya Katiba. Uteuzi wa wajumbe wengine watano utahusisha katika hatua za awali kamati ya usaili ambayo itapokea na kufanya uchambuzi wa maombi ya watu wanaoomba kuteuliwa kuwa wajumbe watano na kuwa wajumbe wa tume na kupendekeza majina ya watu wenye sifa kwa rais kwa ajili ya uteuzi. Aidha, sheria inayopendekezwa inaweka utaratibu wa rais kuweza kuunda kamati ya uchunguzi endapo ataona inafaa, ambayo itafanya uchunguzi na kumshauri ipasavyo kuhusu kuondolewa kwa wajumbe wa tume. Aidha, serikali inapendekeza ibara ya 5 kuhusu uteuzi wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume ifanyiwe marekebisho ili wapendekezwe na Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano baada ya mashauriano na Jaji Mkuu wa Zanzibar kama inavyopendekezwa katika aya ya F ya jedwali la marekebisho. Vilevile serikali inapendekeza ibara ya 9 inayohusu kamati ya usaili ifanyiwe marekebisho ili kuipa kamati majukumu mawili ambayo ni kupendekeza kwa Mheshimiwa Rais majina matatu kwa ajili ya uteuzi wa mwenyekiti na majina matatu kwa ajili ya uteuzi wa makamu mwenyekiti na kufanya usaili kwa wajumbe watano wa tume kama ilivyo sasa. Aidha, ibara hiyo inapendekezwa kufanyiwa marekebisho ili kumwondoa mkurugenzi wa uchaguzi kuwa katibu wa kamati hiyo na badala yake kumwezesha rais kuteua afisa mwandamizi katika utumishi wa umma kuwa katibu wa kamati ya usaili kama inavyobainishwa katika aya ya kwanza ya jedwali la marekebisho. Vilevile serikali inapendekeza ibara ya 6 inayohusu posho na stahili za wajumbe wa tume ifanyiwe marekebisho kueleza bayana kuwa Wajumbe wa tume watalipwa mishahara kama inavyoainishwa katika aya ya K ya jedwali la marekebisho. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tatu ya mswada inaweka masharti kuhusu sekretarieti ya Tume ya Uchaguzi ambayo inajumuisha mkurugenzi wa uchaguzi, watumishi na watendaji wengine wa tume. Sehemu hii inaainisha sifa za mtu kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa uchaguzi, majukumu yake, muundo wa utumishi wa sekretarieti ya tume pamoja na kuwekwa takwa la kuzingatia kanuni za maadili ya viongozi wa umma. Miongoni mwa sifa zinazopendekezwa ili mtu aweze kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa uchaguzi ni pamoja na kuwa raia wa Tanzania wa kuzaliwa, mtumishi wa umma mwandamizi, mwadilifu na mwaminifu na mwadilifu. Na sehemu hii inaweka pia masharti kwamba mtu yoyote ambaye atakuwa anatekeleza majukumu ya tume atachukuliwa kuwa mtumishi wa tume kwa kipindi chote atakachokuwa anatekeleza majukumu hayo, na atapaswa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni za utekelezaji wa majukumu ya tume. Mheshimiwa Spika, sehemu ya nne ya mswada inahusu masharti ya fedha yanayojumuisha vyanzo vya fedha za uendeshaji wa tume, gharama za uendeshaji wa tume za uchaguzi, ukaguzi wa hesabu na uwasilishaji wa taarifa za utendaji wa tume bungeni. Inapendekezwa kuwa chanzo cha fedha za uendeshaji wa tume kitokane na fedha zitakazoidhinishwa na Bunge kupitia bajeti ya kila mwaka ya serikali. Vilevile kuhusu fedha zitakazotumika na tume katika uendeshaji wa shughuli za uchaguzi, sehemu hii inapendekeza kuwa fedha hizo zitoke katika mfuko mkuu wa hazina ya serikali. Aidha, ilivyo kwa taasisi nyingine za umma zinazoendeshwa kwa bajeti ya serikali, hesabu za tume zitakaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mheshimiwa Spika, sehemu ya tano ya mswada inahusu masharti mengine ili kuwezesha tume kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Inapendekezwa kuipa tume mamlaka ya kutengeneza kanuni, kuandaa miongozo na kutoa maelekezo mbalimbali kwa ajili ya utekelezaji bora wa majukumu yake. Sehemu hii pia inaweka masharti ya mpito kuhusiana na wajumbe wa tume ambao watakuwa madarakani wakati wa kuanza kutumika kwa sheria inayopendekezwa. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, ninaomba Bunge lako tukufu liujadili mswada huu pamoja na marekebisho yake na kuupitisha katika hatua ya kusomwa kwa mara ya pili na ya tatu na hatimaye kuwa sheria ya nchi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono, nawashukuru sana. Na sasa nimwite mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala, Katiba na Sheria. Kwa niaba yake anakuja makamu mwenyekiti Mheshimiwa Florent Laurent.